Hawa vishoka kwa kweli ni wanatuharibia huduma yetu, ni kwa sababu wanawadanganya na kuwatisha wananchi kwamba usiende bila mimi pale immigration, yani bila wao watu hawawezi kupata huduma. Sio kweli. Na tunawakemea hawa vishoka kwa sababu wanaharibu huduma, na huwa tunajaribu kuwafuatilia kwa karibu.
Ukiweka mbali visa hivyo mbalimbali vya watu waliodhulumiwa na baadhi ya watu wanaojifanya maofisa na wanatoa huduma za kutoa hati za kusafiria, yapo pia maswali mengi ambayo wananchi hujiuliza mmoja mmoja. Nini hasa cha kufanya pale mmiliki wa hati hiyo au passport anapofariki, ambapo wengine huamini wanaweza kuendelea kuitumia? Hapa tunaelezwa ukweli wa mambo upoje.
Wanatakiwa kutoa taarifa kwenye ofisi zetu za uhamiaji, kwa sababu passport hii ni ya kielektroniki na ni lazima sisi tujue kwamba huyu mtu aliyekuwa hai akiitumia hiyo passport sasa hivi hayuko hai tena. Kwa hiyo hata kwenye system zetu tunatakiwa kuitoa. Lakini passport hii tunapoitoa kwenye mifumo yetu tunawarudishia wahusika, kwa sababu inawasaidia ndugu wengine wanapokuja kuomba passport kama reference.
Wapo pia baadhi ya wananchi ambao wameamua kukwepa kuwatumia vishoka na kufunga safari hadi ofisi za uhamiaji kushughulikia masuala yao, ambao pia wametueleza namna ambavyo wameona mchakato wa kupata hati ya kusafiria ulivyo na huduma zinavyotolewa.
Kiukweli kwamba sasa hivi wala hakuna mambo ya ujanja ujanja. Ukiwa na nyaraka zako ukifika hapa huna jambo la kupoteza muda au la kudanganywa. Huna haja ya kupitia nje huko kwa watu ambao watakufanyia kila kitu kiudanganyifu. Wakati ukishakuwa umekamilisha nyaraka zako, vyeti vya kuzaliwa, NIDA.
Kuna maneno mengi mtaani unaweza ukayasikia, ukiyabeba unaweza ukafikiri ndivyo ilivyo, lakini sivyo. Mimi nimekuja hapa, hii ni mara ya tatu nilikuja kutafuta passport yangu, lakini pia nikaja nikatafuta passport ya mtoto ya mama, lakini pia nimekuja kutafuta passport ya mtoto. Sijawahi kupata usumbufu wowote.
Wengi tuna pasipoti zime expire au zinahitaji kubadilishwa kwa namna yoyote au zimepotea. Tumekuwa zito kuja huku, na washauri wasisite kuja wakidhani kwamba ukifika hapa kitakuwa kele, itachukua muda mrefu. Hapana.
Nikiripoti kutoka hapa jijini Dar es Salaam, jina langu ni Onesmo Milanzi wa EATV.